Yako unadhani ushindani ambao unakuja hivi sasa wa Haji Manara na Mwijaku, Haji ataweza kufua dafu kwenye hili?
Kwanza Mwijaku hawezi kushindana na Manara, nikusaidie hivyo na nikurekebishe. Manara hawezi kushindana na Mwijaku hata siku moja, nikumvunjia heshima. Manara, wale waliowekwa kwenye tuzo wote wanamtumia Manara kama ni role model wao. Sawa, eh? Kwa hiyo kumweka Manara na Bongozozo ni kumvunjia heshima, lakini wakati huo huo ni kuwapa hamasa au wengine wakina Bongozozo waweze kuwa kama Manara. Umeelewa? Na ilibidi lazima mweke Manara ili kipengele kile kizungumziwe, kwa sababu wasingemweka Manara watu wasingejua kama kuna kile kipengele. Washajua kiki ni Manara. Kwa hiyo kila kwenye kipengele wangemweka hata kwenye vipengele vingine, lakini kwa sababu wameona acheze mpira ndio wameweka kwenye kile. Unamshindanishaje Manara na Bongozozo? Hivi ngoja nikuulize swali. Bongozozo ni mhamasishaji wa kujitegemea, si ndio? Sasa Bongozozo na mimi tuna tofauti gani? Wote tunahamasisha timu ya taifa, wote tunatangaza nchi kwa namna tofauti tofauti, sawa, lakini wote tupo kwenye mpira, si ndio? Umeelewa? Lakini bado mimi napambana kuipromote ligi ya Tanzania. Kwa hiyo ilibidi kama ni kushindana, basi ilibidi Bongozozo tuwepo na akina sisi. Yani Bongozozo kama hicho ni kipengele cha uhamasishaji wa kujitegemea, basi ilibidi Kindoki, Bongozozo na wengine, na labda kama na Mwijaku naye anataka, ndio tuwekwe kule tushindanishwe. Alafu kuwe na kipengele cha maafisa habari sasa. Afisa habari bora, sawa, au msemaji bora wa klabu ndo awekwe sasa Masau Bwire, awekwe Zaka Zakazi, anaweza kawekwa Haji Manara, umeelewa? Lakini kumweka, mimi najua alichokifanya, wanampromote Bongozozo, iliishi sio kitu kibaya. Wache wampromote kwa sababu yule mtu aishi hapa Tanzania, anaishi kule, amepambana anavyojua yeye kuhakikisha kwamba anaitangaza Tanzania. Kwa hiyo lazima kidogo na wao wamuencourage kwa kumpa walau tunu, sio kitu kibaya, lakini wasiseme kwamba wamewashindanisha. Bongozozo mwenyewe tu anachukua tuzo, anakuambia tuzo alistahili kuchukua Haji Manara, sio kwa umeelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku Manara atabaki kuwa na heshima yake na hawezi kumwangusha kwa vituzo hivi vidogo vidogo. Manara ameshakuwa mkubwa mkubwa sana. Kwa hiyo mimi ningeshauri tu next time kama kuna kipengele hiko cha mhamasishaji bora wa kujitegemea, basi awekwe Bongozozo, awekwe Jimmy Kindoki, awekwe huyo Mwijaku, tupambanie ile tuzo pale. Alafu huku maafisa habari wawekwe wao wakina Manara, lakini wasichanganye changanye. Ndio hiyo tunasema watu waliowekwa kwenye kuteua watu kwenye hizo kategori nadhani sio watu sahihi. Wabadilisha, waangalie namna bora ya kuweza kumweka mtu kwenye nafasi sahihi.